Breaking news, breaking news. Kiengei amefichua siri kubwa ambayo ilimfanya atoke Kameme FM. Leo asubuhi nimeweza kupata information wafanyikazi wa MediaMax. MediaMax ni kampuni kubwa ambao ina own gazeti, TV ya Kameme, radio ya Kameme, Milele FM na kadhalika. Wametangaza wafanyikazi kuwa kesho on Friday 20th March tunaenda kufanya mgomo kwa kuwa wengine wetu hatujakuwa tukilipwa mshahara for the last 2 years. So hii inaoneshana sio kampuni tu moja ina struggle, sasa ni kampuni mbili zina struggle kulipa mishahara, na hizi ni kampuni za watangazaji. Hii ni information naenda kufichua because kuna details ambazo hamuwezi zijua, na wengine wenu mnauliza, nasi tunaona nani akienda. Nataka kuwaambia hivi, kwa hizi station zote ni station moja imekuwa ikirudisha pesa, lakini hiyo pesa haiwezi sustain the whole company. Na si mtu huanga analipwa kulingana na pesa yenye huanga unaingiza kwa kampuni kama hizi. Ndio maana umekuwa ukiona big top radio presenters bado wanalipwa, watu wengine hawalipwi. It is MediaMax. So wale watu wana complain sana ni wenye wako Milele, wenye wako Kameme TV na wenye wako kwa gazeti na MediaMax Digital. Remember, these are what I'm being told by these employees. Watu wangu, jisunde sit twist twist, because today on Thursday 19th March saa 1 na dakika 10 as we are recording this particular episode, mambo inaenda kuchemka chemka, na hii ni siri kubwa sana. Hii ni information hata nyinyi kupata sio rahisi. Ni venye tu nimesema Kiengei hao wafanyikazi wameteseka. Do you know kuna kampuni ingine ina struggle? The Standard Group. Standard Group nayo huanga ina own Radio Maisha, KTN News, haya kuna gazeti ya Standard Nation, haya kuna Spice FM, yani hizo zote. Hiyo kampuni nao imekuwa ikistruggle for the last 3 years. Huko in fact wafanyikazi wameacha kazi watu wengi. Si unaona Radio Maisha iliisha ma celebrities. Hakuna watu famous wako huko. Tena ukikuja MediaMax, kuna wakati MediaMax ilikuwa inajulikana because K24 was a big... Do you know that K24, it was ranked the fourth biggest TV in Kenya ambayo inawatchiwa sana, lakini akina Betty Kyallo wakatoka huko. Watu wamekuwa wakitoka huko juu ya mshahara because hey, kuna mahali ukipigwa cut mara mbili tatu, unajua hapa kampuni inaenda kuanguka. So information imetoka from JCM headquarters inasema hivi na imeweza kuconfirm that Kiengei aliacha kazi not because ati alijoin UDA. Aliacha kazi because kamshahara ilianza kufanya zile ma digi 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 dongo. Hii mwezi unalipwa mshahara yote, next month unakosa kulipwa. Hii unakuja, ndio maana saa hii wame opt out kupeana chai, kazi ambao sisi bloggers wanga tunafanya. Yani Kameme mzima imechukua hiyo kazi, ndio inafanyanga. Imagine. But wacha niwaambie kwa nini ina struggle. Siku hizi watu hawasikizi radio, tukubaliane, hawasikizi. Watu walikataa because ya digital era. Siku hizi watu wanatumia simu either wa watch radio ama wa stream radio. Mambo hii yao ya sijui nini, hiyo iliishanga. Tena watu hawana hiyo time. Radio sana sana huanga inasikizwa wakati unataka kusikia, yani hata sijui.
Me personally, the last time mi hata sinanga radio, first of all, sinanga radio. Natoa wapi? Nisikize aje? Unajua hiyo ni ngumu. Okay, radio huanga inalipa kulingana na zile adverts zinachezwa pale kwa radio. So hizi stations kama TV kuleta advertisement, na mwenye ana advertise kitu lazima aangalie numbers kazi na match. So ataenda apatiwe report ambayo imetoka huko kwa National Radio Delegates, aangalie aone, okay, mumekuwa mkiwatchiwa, you have been watched by this particular numbers of people, huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Okay, hao wote ndio wamekuwa wakiwawatch, eh. Oh, so nikiweka advert yangu kwa hii show italeta, eh. So they try it out. Hiyo advert kuna hata venye huanga wana expect feedback, because huanga wanakuambia kama ulitujua kupitia hii radio station na hii na hii na hii na hii, tuandikie hapo kwa message. Wanapata hakuna, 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 na ndivyo wameinvest millions, so inabidi wanaondokea. Now this top radio ambayo inarudisha pesa kwa Media Max, it is only one. Kameme ndio tu imebaki inatengeneza pesa pekee, because wanapatia kitu inaitangwa the fans experience. Fans experience ni nini? Wakati umefungulia redio yako, unasikia redio wameacha kuwa professional, wameanza kuwa creators, content creators, huanga unaenjoy sana because utagojea ile time watakuja kupatiana nini? Udaku. So Kameme imekuwa ikipatiana udaku na hii imekuwa ikileta relevance kubwa, hasa big on social media, especially live streaming. Kameme imekuwa ikistream for quite a while. Kuna kampuni zenye hazikuweza kumigrate to digital era. Digital sio nyingi. Saa hii tuko na two radio stations ambazo zina compete, na sio kucompete per se, ni show moja tu ina compete na hiyo radio station nyingine. Radio 47 imekuja ku take over Kenya. And by the way, hii mnafaa mjue hivi, for the next 2 years Radio 47 na TV 47 zitakuwa zimepanda na kupita the normal TV stations na normal radio station. In fact, mi nikiweza ulizwa, the next 2 years Radio 47 will be the best and the biggest radio station that we have in Kenya. Kwa nini? Because wameinvest. Radio studio zao ni kubwa. Ukiangalia zile mandhari ambazo wanafanyia kazi ni kubwa, ziko fiti. So mbona zisikue isiende to the next level? Watu wangu ni mbaya. Media Max washapanga mgomo, mgomo, mgomo. Can you imagine? Mgomo of all the things. Anyway, ladies and gentlemen, see you in the next. Lakini kuna mtu ameniuliza swali na hili lazima nijibu hapa hapa. Ameniambia how comes Baby Top wanalipwa na Kinyangatonye because hao najua hawezi kwenda mahali hawalipwi. Okay. Si nimewambia Kameme radio station inarudisha pesa. Kuna agreement ambayo Gatonye ama hawa big radio presenters wanakuanga nao kwa station. Hao si wale watu wa kulipwa mwisho wa mwezi, hao wanakuanga na contract na the actual media. Hii inakuanga aje? Mimi hutanilipa mshahara, lakini advertisers ndio watanilipa mshahara. So akina Gatonye, Kameme inakuanga na celebrities. Wote wengi wao huanga hawalipwi na Kameme yenyewe, wanalipangwa na advertisers because wameweka mkataba kati yao na hao advertisers. Iko hivi, show yangu ya asubuhi inatengeneza pesa because ya zile adverts zinachezwa pale kwa show asubuhi. So Radio station hii sasa, wacha nifichue. Wakati Kiengei na Gatonye walikuwa wanafanya kazi pamoja, show yao ya asubuhi ilikuwa inaingisha 37 million Kenya shillings through advertisers. Walikuwanga wamejiwekea a very beautiful contract ambapo walikuwanga pesa yao hapa ndio walikuwa wanahesabiwa. Hii ni 37 million per month. You should know that. But wao walikuwa wanalipwa 3 million. Na maanisha hivi, Kiengei alikuwa na walk away na 1.5, Gatonye alikuwa anaenda na 1.5 before COVID. Hizi ni details niko nazo before COVID. After COVID ili happen, mshahara yao ili drop. Hapo ndivyo mashida za radio zilianzia. So ikaenda sijui 1.2 ya Gatonye ikaenda 950. Watu wangu, alafu sasa hiyo ni before tax. Hiyo ni information before tax. Huko kwingine me don't know. Show ya Wakeruba na huyo anaitangwa nini? Hawa anakuja kupatiana chai ina making 32 million right now. Hii ni information ya saa hii kupitia advertisers. Bado Bibi Top is the highest paid presenter right now at Kameme. Kama hujui, you should know that. Analipwa 1.3 because Kiengei alitoka. Kiengei alikuwa big wig, by the way, if you didn't know about that. Bibi Top analipwa 1.3, alafu nani analipangwa 320. Hii si information. Huyu kajamaa wanakuja nako ako kanapatia chai au kajamaa huanga kanalipwa 320 before tax. So after tax maybe kanagongwa, maybe before maybe after tax imetolewa na nini zote, maybe iko hapo two something. My guy, information iko, na kama ungetaka niachilie hizo documents, maybe niachilie place ingine, si hapa huku juu ya mapolisi haiwezekani. Kitu ingine, hii ndio mmekuwa mkiuliza, so how does advertisers pay you? Si ni mkataba tu mnawekeanga na station. The same way Radio 47 imeweka contract. Wacha tu nifichue hizi mambo because I know, but najua radio presenters watajam na hii story, mishahara ya kwa imeanikwa. So Radio 47, it's making money, but hata wao wameinvest, but haijafika mahali Radio 47 ina make faida, but it is making a lot of money. Kuna kupata pesa lakini bado hujarudisha ile pesa ambayo uliinvest. You get it? So hii bado inalipa wafanyikazi mshahara mpoa. That's it. Kuna mtu tena ameniuliza ati hapo unatudanganya. Mi sidanganyangi. Do you know, in fact, wacha nikushtue. Do you know that wale wafanyikazi wanafanya kazi kwa radio wanalipwa pesa nyingi kuliko wale ambao wanafanya kazi kwa TV here in Kenya? If you don't know, you didn't know about that. The highest paid presenter ni Joyce Koinange, na kila mtu anajua anagongagwa 2.3 because anafanya kazi TV, radio. You get it? 2.3 M. Ule mwingine amemfuata ni Maina Kageni. And do you know that Maina Kageni na Jeff Koinange ni cousins? But the guy is single. If you don't know the secret, the secret is remaining single forever. For you to be the perfect radio presenter, that is the thing. If you know, you know. Niambie hivi, who is one successful radio presenter ambaye ako bado married? Niambie. Successful. Ama mwenye unajua ndoa yake. Hakuna. Daniel Ndambuki, hakuna mtu ashaiona hata wife ya Churchill. Because ameiweka secret na bado Ako kwa ile band ya the highest paid presenters in the country. Watu wangu, kuna mtu hapa ameniuliza swali simple. Ati kaa unalipwa 1.2 million na mwingine analipwa 950,000 Kenya shillings before tax, nani anaenda nyumbani na mshahara kubwa? It is so simple. Huyu mwenye analipwa 900 anaenda mshahara kubwa. Unaona mshahara yako ikipita 1M iende hapo juu, unaingia kwa tax bracket ingine, mshahara iwanga inanyongo. Sasa unajiuliza, kai, why did I, mbona niitisha hii do yote? Do you know that wafanyikazi wengi huanga wana prefer kulipwa 999 hiyo and 99 99 99 kuliko mshahara yao iingie kwa tax bracket ile ya pale juu, because mambo hapo huanga inaenda kuchemka chemka. You know what guys, this is the information I have been keeping for you. So kuna poster ambayo imekuwa iki surface online. So my guys, wacha nikutumie hiyo posters watu wangu, ili muweze kuiona, muweze kuiget, because sasa hapa mambo ni kaa inachemka chemka, mambo inachemka chemka. How comes? Na hii poster ndo hii sasa, na imekuwa ikisema, in fact, na hii poster ni AI generated. We are protesting this Friday. MediaMax CEO, pay us now. 2 years of waiting, enough excuses. We deserve our money. Strangers are being helped at Kameme while its workers are suffering. Pay our 2-year dues. Respect your workers. End the silence. Workers before profits. Stop exploiting us. Join us this Friday. We will not be ignored. Pay MediaMax workers. Hashtag justice for staff. Hashtag enough is enough. Okay, watu wangu wa power. Kulingana na hiyo poster naona hii ni AI imeweza kutengeneza this particular poster, but pia kuna poster ingine tena bado inasema hivi hivi the same same. So swali yangu ni je, wafanyikazi wa Kameme mutafinyiliwa hadi lini ndio muweze kutokelezea na uzito, ama what is really really happening in that particular station of yours? Kitu ingine, na hii nitasema, Kameme imekuwa so poor in infrastructures. Ukiangalia kwanza radio studios zao ni za kitambo, zimechapa. Alafu ukiangalia viti ziko mbaya. And then you come out and start telling me, hey, munawekelea Kameme. Kameme need to do rebranding. By the way, hii hata sio nini, because ukiangalia zile station kubwa digital, you know what I mean, digitally, I think ni Kameme. Kameme iko hapo kwa hiyo group. Mi najua station tatu ambazo ziko so good. Kuna Radio 47, kuna Maisha Radio na kuna Kameme Radio. So ukipata bado wao hawajari group, structure zao ni za kitambo, kuna venye watatokwa. Watengeneze tu studio mpya, studio za kimataifa ambazo si lazima wawekange yako kuzungusha hivi kasimu. Umesemaje? Umesemaje? Wanaweza tumia another type of lens kuchukua zile audiovisual, my guy. Hii ni mambo ambao wanafaa kuinvest, but wamekuwa wakisema hiyo sio priority ya kwao, wako na priority nyingine. So who is us to just not point out that? Watu wangu hapa, imekuwa tamu tena sana. Wacha nijibu swali nyingine ambao mmekuwa mkiuliza before nimalize hii video. So kuna mtu hapa TikTok live ananiuliza ati so unataka kumaanisha Kiengei alitoka huko juu ya mshahara? Okay. Kiengei alitoka huko because of mixed factors. Mshahara saa zingine Kuenda inafanya ng'eo, na alikuwa amefika ile kiwango ya kutoka kwa redio. Ukikuwa bishop, kuna mambo mengi unaweza kuwa huko nje ukifanya. Unaweza kuwa busy, umeenda mazishi, uko na mkutano na leaders of your church, una organize. Alafu kitu ingine, hii lazima mjue, ufanye kazi place fulani na wewe uko na a TV station of yours, itakuwaje? Itakuwaje, my guy? Uko na your own TV, uko na show yenye huanga unaleta kwa hiyo TV, na bado uko hapa unafanya kazi kwa Kameme. Ai, wewe ulisikia wapi two TV stations zinafanya kazi pamoja? Where? Where? Not unless ukuwa unafanya KBC kwenye watu hawalipangwi. That is the thing. The worst place kufanya kazi ni KBC because watu hawafanyangi nini? Hawalipangwi because wanasemanga we unafanyia taifa tukufu la Kenya kazi, so we chapa kazi, enda nao mwendo. So watu wangu hapa, mi ningetaka kuona kesho maandamano ya Media Max venye itakuwa. But hata wewe ukiangalia, si lazima uambie structures za Media Max ziko chini somehow. But naweza sema hivi, hii ni kasiri kidogo. Kama Media Max ingekuwa inaoniwa na ule mfanyikazi ule mwenye aliianzisha, ingekuwa mbele ya Citizen. That lady, I was a genius. Was a genius. But siasa ilifanya ile kitu. Leta ama tukuchavue.